Najua nitakuwa nimekukosea sana, najua nitakuwa nimekuumiza sana, lakini it's not me. I loved you and you know that I loved you. Na nilikuwa tayari kufanya chochote, even you ni shahidi. Since the last time tuna discuss kuhusu marriage, my plan is to marry you. But my family, my marriage imenibana, imenizidi nguvu. And sitaki niwe muongo katika hili, nimekamatika. And I'm sorry, hatuwezi kuwa pamoja tena. Nisamehe sana, but I can't do anything. Live your life, let me live mine. Kama kuna chochote ambacho utakuwa unanidai, I can pay you back. Kama kuna chochote ambacho utakuwa nimekukosea, naomba nisamehe sana Mati, lakini siwezi kuwa nawe tena.
Sawa, umesema unitaki, nimekubali, lakini sasa hiki kitu nakipeleka wapi?
Kitu gani?
Hii mimba naipeleka wapi?
Kuna maswali mengi sana watu wanajiuliza, lakini anamezwa na swali moja tu. Je, itakuwaje Mati anazaa mtoto wa Manyanya baada ya kubeba ujauzito? Mke wa Manyanya Vai anafahamu kuwa Manyanya kampa ujauzito Mati. Je, itakuwaje? Mati anakuja kuishi nyumbani kwa Manyanya. Ndo kwanza penzi la Manyanya na Vai limenoga tamu kuzidi hata soda. Asikwambia mtu ndo linazidi kumwagika kama maji ya bomba. Manyanya atafanyeje? Je, itakuwaje? Yote hayo yapo katika sehemu ya 64. Wengi wanalalamika kwamba tunachelewa kuposti na chukua siku nyingi. Kama unatamani tuwe tunaposti kila siku, hakikisha unabonyeza neno subscribe katika channel hii, alafu sehemu ya comment andika unatamani movie hii iweje, ili tupitie maoni tuwaletee kile ambacho mnahitaji. Ila cha msingi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapa ili tuweze kuleta hatua 64 mapema. Naomba tuzungumze kidogo, halafu support ikiwa kubwa hasa kwa watu watakao subscribe, basi tutaposti mapema leo hii. Ila nikujuze tu ufahamu kuwa Mati ana mimba ya Manyanya. Baada ya Manyanya kuweza kusikia habari hizo kuhusiana na ujauzito aliyompatia Mati, aliweza kuishiwa nguvu kabisa hadi bahasha aliyokuwa ameibeba iliweza kuwa nzito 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 sana. Ni kweli inaumiza, hasa kwa sisi pia watazamaji. Tunakumbuka pia kuna timu Mati pamoja na timu Vai, timu Manyanya, wote hao wanatamani kuweza kujua je, itakuwaje, kipi kitatokea, yupi atakayepata ushindi. Nikujuze tu kwamba wale wa timu Mati wanakwenda kupata ushindi kwa sababu Mati anaonekana kwamba ni mtu ambaye kupitia hili la ujauzito basi anaweza akashinda, hasa kuweza kumpata Manyanya, kwa sababu kama unavyojua kidogo mtoto huwa ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinaunganisha watu. Kwa mfano utapata kuona lazima wawe wakutane, wazungumze, kama mtoto ana shida, anaumwa, ana nini. Kwa hivyo ni kitu ambacho kitawakutanisha, na hii itapelekea hasa kwa upande wa Vai shida itakuwa ni kubwa sana. Bila shaka watu wengi wanatamani kuweza kujua, kufahamu ni kipi kitatokea hasa katika upande wa Vai akisikia habari hizi kuhusiana na yeye mume wake ambaye ni Manyanya amempatia mimba msichana mwingine wa nje. Na tunakumbuka pia wakati Vai alipokuwa amelala usingizi pamoja na Manyanya, kuna kipindi katika hatua iliyopita ile Manyanya alikuwa anaota ndoto anamtaja Mati, alikuwa anamtaja Mati. Sasa itakuja itokee sasa baadaye sasa Mati Vai akishajua kwamba yule alikuwa anamtaja kumbe ndio huyu. Sasa hapo sijui itakuwaje. Bila shaka natamani kuweza kusikia kwenye comment hapo chini. Maoni yanakuwa mengi kweli kweli. Kama unatazama video hii hakikisha tu unatoa maoni yako uweze kunijuza kwa upande wako wewe. Unaonaje au unahisi itakuwaje kuhusiana na hili swala la Vai? Ndo hivyo tena, kama unavyoona ndo kwanza penzi limenoga, anampenda kinomanoma Manyanya. Lakini pia kwa upande wa Mati ndo hivyo, Mati anakubaliana, lakini sasa je, swala la mimba hilo litakuwaje? Lakini pia tuweze kuhama katika upande mwingine, tuelekee kwa Amani. Uko napo mambo ni moto sana. Cindy anazidi kumpa mambo mazuri mazuri sana kiukweli, kutokana na jinsi ambavyo anambadilisha na kumpa muonekano mzuri, hasa akimfanya aweze kupendeza zaidi. Sasa vitu kama hivyo vinasababisha Amani aweze kujiona kwamba Cindy yani mke sahihi kabisa, lakini bila kujua kwamba Mudi na yeye ana mipango yake ambayo anaiandaa, hasa kuweza kuhakikisha anafanya maajabu kwa upande wa Cindy, kwa sababu kama unavyojua tayari ameshaanza kuchanganyikiwa sana na hali yake kwa sasa sio nzuri. Ameanza kuwa anaokota makopo, anajitupa kwenye mitaro, kitu ambacho in short kinaumiza sana, kitu ambacho kinafanya Kidogo yani ile kibinadamu inakuwa ni hatari sana. Kwa mfano hapo ni jambo ambalo linaumiza sana swala zima la mapenzi. Ama hakika tunaenjoy sana na tunajifunza vitu vingi sana. Kama kuna vitu ambavyo unajifunza hapa katika movie hii, bila shaka naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment hapo chini. Uweze kunijuza kwamba ni vitu gani ambavyo unajifunza sana katika hii filamu. Vitu gani ambavyo unajifunza nijuze hapo kwenye comment. Lakini pia usahau kuwa tumeachana na tumemaliza kwa Manyanya, tumemaliza kwa amani. Kuna sehemu nyingi sana ambazo tunapata nafasi ya kuweza kuzizungumzia hasa, bila kusahau kuna maeneo mengi sana ambayo katika hatua ya 64 tupata nafasi ya kuweza kuyatazama, hasa kuweza kujua ni kipi kinachoendelea. Kama unavyojua, japokuwa watu wengi wanatamani kweli kujua ni kipi kitakachotokea hasa kwa upande wa Manyanya, ambapo hapo ndipo penyewe sasa patamu, kwa sababu ukijaribu kutazama ni kwamba Manyanya pamoja na Mati ni kwa sasa tunapoelekea ni kwamba wanakwenda kuungana, na kitu kinachoenda kutokea ni kwamba ni jambo ambalo litashangaza sana na watu wengi sana wanatamani kuweza kujua itakuwaje, yani vitakuwaje, vitu gani itakuwaje kuwaje. Basi niseme kwamba hakikisha tu unabonyeza neno subscribe, alafu kisha nikwambie kwamba tunakwenda kuitazama hatua ya 64, ila itategemeana na support ambayo mtakuweza kuitoa hapa. Mkitoa support mapema, tunataka tuweze kuwa na channel ambayo tutakuwa tunatoa taarifa, alafu nyingine ambayo tunatoa kazi. Kwa hivyo kuna sehemu ambazo watu wanatakiwa waweze kutoa maoni na sehemu ambao watu waweze kutoa maoni pia. Kwa hivyo tunahitaji hapa muweze kutoa maoni yenu pia, bila kusahau pia tunahitaji kuweza kuonesha support yenu kwa kubonyeza neno subscribe kusudi mambo yaweze kwenda sawa kabisa na vizuri kabisa. Basi kwa sasa hivi niseme tuweze kusikiliza mlio wa beat kidogo wakati tunajiandaa, wakati huo tunakwenda kutazama hatua ya 64, ila tu nikujuze kuwa hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hakikisha unabonyeza neno subscribe ili kusudi uweze kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na kile kinachoendelea hasa katika hatua ya 64 ambayo muda wote nitakujuza tunaiweka hapo muda wote, ila itategemeana na support mtakaoonyesha kwa kubonyeza neno subscribe. Wakati unasikiliza sauti hii, tafadhali usiache kubonyeza neno subscribe.